Kwa sababu tayari walikuwa wameshaondoa uhusiano na Mungu wao. Baba yao anawaambia, nyinyi mkiwakosea watu ni rahisi mkakaa mkaubea yakaisha. Au mtu akaamua basi mimi ngoja nimsamehe tu, huyu ni mwanadamu au ameona ni shetani tu amevimuingia huyu, basi nimemsamehe. Lakini Mungu je, atakutetea sana? Hili neno ni ukiliangalia kwa ni rahisi rahisi tu kuliongea, lakini baba hapa aliongea akasema mtu akimkosa akasema kuna hapa anasema mtu mmoja akimkosa mwenzake, ha? No. Ehe. Mungu atamhukumu, naona? Lakini mtu akimkosa nani atakayemtetea? Unasubiri hukumu ile siku zile za mwisho zile, maisha yataendelea hapa, lakini unajua mimi siendi mbinguni, sina safari ya kwenda mbinguni, lakini maisha yanaendelea. Lakini sasa ndio umekutana na adui, umekutana na mapepo sasa yamekuvaa, umekutana na nguvu za giza, umekutana na Lucifer mwenyewe na Israeli mtoa roho. Nani atakaye kutetea? Nani atakaye kutetea? Bwana apewe sifa. Mungu ameshakuacha, lazima yule jamaa atashughulika na anafanya kazi. Unajua Mungu ana silaha nyingi, mpaka adui zetu sisi Mungu anawaita watumishi wake. Hivi unajua hiyo? Unajua kwamba Mungu anamuita adui yako kwamba ni mtumishi wake?